Rais William Ruto ametoa wito kwa vyuo vikuu nchini kuzingatia ushirikiano na sekta ya kibinafsi ili kuongeza mapato. Akizungumza katika hafla ya kufuzu kwa mahafali wa chuo kikuu cha Masinde Muliro katika kaunti ya Kakamega, Ruto alitoa hakikisho kuwa serikali yake itaendelea kutoa ufadhili wa vyuo vikuu ili kuimarisha shughuli za utafiti. Rais Ruto, ambaye yuko katika ziara ya siku 2 magharibi mwa Kenya, aliwasili Kakamega Alhamisi jioni ambapo alifanya mkutano na magavana wa kaunti za magharibi katika ikulu ndogo ya Kakamega siku chache tu baada ya baadhi ya viongozi wa eneo hilo kukutana naye katika ikulu ya Nairobi. Dolly Mwirigi watufungulia jamvi la Dira ya Hope TV jioni ya leo.
Siku ya pili ya ziara ya Rais William Ruto magharibi mwa Kenya ikilenga sekta ya elimu nchini na hasa katika vyuo vikuu. Katika juhudi za kuboresha sekta ya elimu nchini, serikali sasa itaendelea kutoa ufadhili katika vyuo vikuu. Haya ni kwa mujibu wa Rais William Ruto akizungumza Ijumaa katika hafla ya kufuzu katika chuo kikuu cha Masinde Muliro kuongeza mapato atakayosaidia kufadhili vyuo hivyo.
A commitment to strategic collaboration with partners in the private, public and international sectors, informed by robust philosophical underpinnings, can empower the university to steward the blossoming of ideas, visions, and aspirations into enhancing innovation, technologies, and enterprise. It is through such partnerships that the university can begin to supplement its funding by producing commercially exploitable research, innovations, and other entities that can be transformed into large transformative enterprises and impactful, high-quality consultancies.
Vilevile Rais Ruto ametoa wito kwa vyuo vikuu nchini kushirikiana na idara ya nyumba ili kupewa kielelezo na utaratibu wa ujenzi wa vyumba vya wanafunzi vinavyohitajika, huku akisema kuwa litawasaidia wanafunzi kuishi katika maeneo yaliyo bora.
I want to ask all our universities, beginning with this great institution, to work with our Ministry of Housing so that we can give you the template and the mechanism for the construction of the hostels that you require to host all our students instead of our students living in deplorable informal areas.
Baadhi ya vyumba vya malazi vya vyuo vikuu viko katika hali ya kusikitisha. Wadudu hatari kama kunguni pia ni kero kwa wanafunzi. Usumbufu huu ukisababisha baadhi ya wanafunzi kuhamia katika nyumba za nje ya taasisi zao. Kwenye ziara ya kwanza kama rais magharibi mwa Kenya, Ruto alifanya kikao na baadhi ya viongozi wa eneo hilo katika ikulu ndogo ya Kakamega, eneo bunge la Lurambi. Viongozi hao wakiwa ni gavana wa Kakamega Fernandes Barasa, George Natembeya wa Trans Nzoia, gavana wa Vihiga Wilbur Ottichilo pamoja na katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli, akitafuta ushirikiano na urafiki wa kudumu kati yao, kwani umekuwa nyuma ya kinara wa Azimio Raila Odinga.
Tunataka kuhakikisha ya kwamba Kenya hii kila mtu, kila mwananchi anapata nafasi ya kujishughulisha na mambo ya kuendesha taifa letu mbele. We are all going to work together.
Vilevile rais alikagua hospitali ya mafunzo ya rufaa ya kaunti ya Kakamega pamoja na uwanja wa ndege wa Kakamega. Ziara ya Ruto inajiri baada ya kukutana na katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli na gavana wa Kakamega Fernandes Barasa, ambao wote ni washirika wa muungano wa upinzani Azimio la Umoja One Kenya.
Francis Atwoli.
Mwirigi Mbuvi, Dira ya Hope TV.